Vitu viwili vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja mahabeshi wamekaa wanapigana mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakifanya mazoezi ya vita au birumhi wa hakadha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anawachungulia, anawatazama. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha akaja kumwomba Mtume, ya Rasulullah, akijua kama Bi Aisha anapenda kuona ile michezo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia aje nyuma yake, akawa Bi Aisha amekaa kama kwenye bega anaona kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Bi Aisha, tayari? Bi Aisha anapata raha na kukaa katika bega la Mtume, ndugu zangu Waislamu. Asema bado. Tayari Bi Aisha? Bado. Tayari Bi Aisha? Kingine, angalia Mtume, ndugu zangu, Mtume alikuwa haingii nyumbani kwanza amepiga mswaki. Mtume siku moja alikuwa katika safari zake na kundi la msafara, akiwa na mke wake Bi Aisha vile vile. Katika wakati huo Bi Aisha bado mdogo, hana mwili, bado msichana au tuseme mdogo. Mtume akaacha ule msafara utangulie mbali kabisa, hata wakawa Mtume na mke wake hawaonekani. Akamwambia Bi Aisha, njoo tushindane nini mbio. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo ni mtu mzima tayari na Bi Aisha bado dogo. Sasa unajua Bi Aisha huyo kama kamshinda. Sasa kumbe hicho kitu kimemkereketa Mtume na kimemuua miaka. Kasubiri, anaisubiri hiyo siku lini itakuja, anaipangia Mtume hadi pale Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha alipokuwa tayari mkubwa na amepata mwili kidogo. Ikawa hapo safarini, akasema leo ni leo, leo ni leo, msema kesho. Bi Aisha njoo tushindane mbio. Msafara umetangulia, wakashinda mbio. Mtume akamshinda kwa mbali Bi Aisha radhiallahu ta'ala, akamwambia hadhihi bitilk, hii kwa ile rafiki nimeisawa mimi, ipo moyoni hadi leo. Kwa hiyo maisha Mtume, ndugu zangu Waislamu, yalikuwa hivi. Usifikiri Mtume alikuwa jamani sijui jahannam sijui aliishi akiwa na tabasamu na nyumbani kwake. Mtume alikuwa ni mme. Alikuwa nani ndugu zangu Waislamu? Mme. Lakini mme wa aina gani? Mme aliyemthamini mwanamke, mme aliyemthamini mwanamke, mme aliyethamini mke, mme aliyethamini binti yake. Alikuwa akija, alikuwa akimbusu Mtume katika kipaji chake cha uso. Kwa hivyo sisi ahwaj, tuna haja kubwa ndugu zangu Waislamu kuwa tuishi kama vile alivyoishi Mtume na wake zake. Tuwape haki zao wake zetu, tusiwe wenye kudai haki zetu sisi wanaume tukiwa sisi wenyewe tumezivunja, tumeziharibu, tumezipoteza haki za wake zetu.